Anasema inna shaitana laisa lahu tasallutu, hakika shetani laisa lahu tasallutu, hana uwezo wowote ala alladhina amanu billah, kwa wale waliomwamini Allah, wa ala rabbihim, na kwa Mola wao, wahdahu, peke yake, yaatamiduna, wanamtegemea, fi jamii umurihim, katika mambo yao yote. Inna shaitana, hakika shetani, laisa lahu tasallutu, hana usalitishaji, kwa maana hana nguvu, hana ubabe, ala alladhina amanu billahi, kwa wale waliomuamini Allah, wa ala rabbihim wahdahu, na wale ambao kwa Mola wao peke yao, yaatamiduna, wanamtegemea, fi jamii umuri. Lakini nani jamani? Shaitani eh? Kati ya nani? Shaitani, sio jini. Ni nani? Shaitani. Inna shaitani rajim eh? Ndio akasema huyo ndo hana nguvu, shetani. Shetani ni nani? Shetani ni sifa. Tupo eh? Kwa hiyo kwanza hili pia tulijue kwamba Allah aliyesema hana nguvu ni nani? Shetani. Na shetani ni nani? Ni sifa. Hakuna kiumbe alichokiumba Allah chaitwa shetani, hakuna. Narudia, shetani ni sifa. Hakuna kiumbe ambacho Allah kakiumba chaitwa shetani, hakuna. Ila shaitani ni sifa ambayo inatokana minal jinnati wannasi. Kuna binadamu na nani? Majini na nani? Na watu. Manake yule jini akifanya mambo mabaya ndio shaitana, ndio anapata sifa ya kuitwa shetani. Ibilisi alipoasi ndio akaitwa shaitani, lakini kana minal jinni, hakuwa shetani, alikuwa nani? Minal jinni. Lakini fafasaka an amri rabbihi, akafanya uhuni, kufanyia uhuni amri za Mola wake, akaitwa shetani. Kwa hiyo jini anapokuwa muasi akafanya vitendo vibaya ndio anaitwa shetani. Na vile vile mwanadamu, minal jinnati wan nas, mwanadamu akifanya matendo mabaya pia naye ni shetani. Shetani hana nguvu kwako wewe muumini, haijalishi wa kibinadamu, haijalishi wa nini, wa kijini. Tupo pamoja eh? Lakini wewe ukiwa muumini, tupo eh? Lakini kuna na jini ambaye naye ni muumini, tupo eh? Usio ukajitia kwamba una nguvu, hana nguvu kwako. Sio kama anafahamika, anakuwa sio shetani, anakuwa ni nani? Ni jini. Hapo nguvu zipi? Huyo ana nguvu kwa sababu ni muumini, kila kitu anamtegemea nani? Allah. Ni amanu wa ala rabbihim tawakkalun. Kama ulivyokuwa wewe umeamini wamtegemea Allah, na wao vile vile wanaamini na wamemtegemea Allah. Kwa hiyo nyote mna tegemezi moja. Nani amshinda mwenzake kwa nguvu? Mtiifu zaidi. Innama akramakum inda Allahi atqakum. Sasa wenyewe shehe, sasa sala zenyewe za unakuja unasali kusali kwenyewe wapanga mipango ya wizi ndani ya sala, alafu ukaseme wewe una nguvu zaidi kumpita yeye, pengine yeye anafanya ibada kweli kweli akupita wewe. Shehe, sio kamchokoza, akusamehe kwa sababu ni mcha Mungu muumini eh? Aseme huyu muumini mwenzangu, akusamehe tu, seme ah, huyu ajidanganya huyu. Innama, lakini si vinginevyo, si vinginevyo, adatu hasri wa kasri. Innama, lakini hakika si vinginevyo, sultanuhu, nguvu zake anazo shetani. Kwa nani? Ala alladhina yatawallawnahu, kwa wale ambao wamemtawalisha. Walladhina hum bihi mushrikun, na wale ambao wanamshirikisha, hapo wana nguvu.
Innama sultanuhu, lakini si vinginevyo, nguvu zake shetani anazo kwa nani? Ala alladhina yatawallawnahu, kwa wale ambao wanamtawalisha. Wewe unakwenda kumfanya nyendo wazee wetu, si ndio ushamfanya mzee tena? Sasa mzee hana nguvu eh? Ana nguvu shehe, na keshajijua kuwa ana nguvu. Saa nyingine anakuja, ukimleteza kuleta, anakuja ananguruma kama simba tupo mnabakia nyewe mwasema taire taire, au sio? Au saa nyingine auliza sasa kondo voro, asema sholila sholila sholila. Pumbavu mkubwa wewe, kwa sababu umemtawalisha. Wewe umekwenda kumchukua wamwekea asali vipembeni kila siku bwana na ndizi mbivu. Alafu vichekesho, mimi huwa najiuliza siku zote na jawabu sipati. Alo, wewe unakwenda kumchukua shetani, tupo ati aje akufanyeje? Akulinde, akusaidie, au sio? Sasa ikiwa huyu atakusaidia kwa mfano, lakini ndizi ya kijakazi yamshinda umwekee wewe, wakati komba komba yeye aipata, wala humpelekei. Sio kama mnanifahamu hapo? Yaani ni akili gani? Yaani kujiongeza tu, vijana sema ujiongeze tu basi. Ukishajiongeza basi hausumbuki na mambo haya. Tena atakuwa mkali, ndizi yangu imeisha. Aka migomba yaliyojaa. Ukenda magengeni ndizi zimejaa. Tena una uwezo wa kwenda wewe muuza ndizi tasi kuone, ukachukua utakazo mpaka anakuletea mie. Asali zauzwa tele. Tupo eh? Eti umwekee huyu ilikuwa wewe ndo wa kumtuma, si wa kuhangaishe wewe. Maana yake inaonekana mpaka kula wamlisha wewe basi. Hujajua kama huyu dhalili huyu. Sijui umwekee na mkate chano, sijui utoboe toboe, utie sijui mayungi, sijui na madude gani uweke pale. Aka, kwani mkate si nini? Si mchele tu. Madukani si umo. Kwa nini ashindwa kupata mchele akaenda akamwambia mke? Saa nyingine wanawake zao wale. Ahana mke, hata watoto wanao asiwaambie jamani, hebu nipikie mkate na mayungi ya njaa tele umo kwenye maziwa umo. Ye hawezi kupata, umpatie weye. Kwani wasumbuliwa na huyo akakusumbua akakupotezea muda? Kwa hiyo innama sultanu, usisema shetani hana nguvu. Bwana we. Tulizungumza jini kwamba ana nguvu Kwa sababu anamtegemea Mungu. Huyu sasa shetani ambaye Allah akasema hana nguvu, pia huyu nguvu anazo huyu. Lakini kwa nani? Ala alladhina yatawallawnahu, kwa wale ambao wanamtawalisha. Sheikh kushawatawalisha, kushamwekea na vitambaa huko vyumbani mwako vyekundu, vyeupe, vyeusi, tupo Umewaeka, sio pengine umemwekea na kiti akalie cha ngozi, pengine na fimbo ya kukuchapia ushamwekea. Sema hana nguvu. Kere uone familia mzima mtadia chura wa tumbo. Kwaru kwaru kwaru, vyura vya tumbo vitalia. Mwisho wake mtafanya tu. Inakuwaje Yesu mnamdharau mie? Tumekudharau vipi mheshimiwa? Hata ngoma yangu mtakwenda piga tu ngoma mkacheze. Sio mtawalisha vizuri. Innama sultanuhu, hakika nguvu zake shetani, ala alladhina tawallawnahu, kwa wale wanaomtawalisha, walladhina hum bihi, na wale ambao wao shetani huyu mushrikuna, wanamshirikisha na Allah. Hawa ana nguvu sana kwa watu kama hao. Innama tasallutuhu, hakika si vinginevyo nguvu zake, usalitishaji wake, bilwasawisi, kwa kuwatia watu wasiwasi anazo, lakini kwa nani? Ala alladhina yattakhidhunahu waliya, kwa wale wanaomfanya ndio rafiki, wayutiunahu, na wakawa wanamtii, Fi ighwaihi, katika kuwapotosha kwake. Walladhina hum, na wale ambao wao bisababi ighwaihi, kwa sababu ya kule kupotosha kwake shetani, mushrikuna billah, wanamshirikisha Allah, yaabuduna maahu ghairahu, wanaabudia pamoja na Allah na wengineo. Innama tasallutuhu, hakika si vinginevyo nguvu zake au usalitishaji wake shetani upo kwa nani? Bilwasawisi, kwa kuwapa wasiwasi, ala alladhina yattakhidhunahu waliya, kwa wale wanaomfanya ndio walii wao, ndio kipenzi chao, rafiki yao, wayutiunahu, na wakamtii, fi ighwaihi, katika upotoshaji wake. Walladhina hum, na wale ambao wao bisababi ighwaihi, kwa sababu ya kule kupotosha kwake shetani, mushirikuna billah, watu wanamtii wanamshirikisha Allah, yaabuduna maahu ghairahu, wanaabudia pamoja na Allah vinginevyo. Inshallah muda ushaenda, tuwekeni hapo. Wallahu a'lam.
Swali
Naam,
kwa hiyo jini kama jini, hali ya kawaida ni kiumbe chema.
ndo maana yake tupo asili yake. Na mwanadamu kama mwanadamu asili yake ni kiumbe chema. Ndio maana wanasheria wana kanuni, wanasema al-aslu bara'atu dhimma. Tupo Asili ya kiumbe haijalishi binadamu ni jini, ni bara'atu dhimma, anakuwa yuko safi, hana jukumu, hana dhima. Ndio kama kule Mtume katuambia kullu mauludun yuladu ala alfitra, ndio asili. Kwa hiyo sasa atafanya matendo sio, ndio anapata sifa ya ushetani, lakini si asili yake hivi. Wallahu a'lam. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Allahumma rabbana 'allimna ma lam na'lam wa fahhimna ma lam nafham birahmatika ya arhamar rahimin. Subhanaka Allahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillah.